Ahmed, tuambie labda Dodoma Jiji. Juu jana Mtenje Albano alifanya interview kule Dodoma akasema ingekuwa Simba ile ya Benchika tungeifunga nyingi, lakini hii ya Mgunda ni ngumu, hii si mchezo, mechi itakuwa ngumu. Mtenje ameona nini hapa?
Ameona moto. Simba hii imebadilika sana, imeboreka sana, yani ubora wake umeongezeka sana tangu amekuja Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, na vijana ambao ameamua kuwatumia wanaonesha ile thamani ya wao kuwa Simba, na wanaifanya Simba hii inakuwa tishio sana, na Simba hii inakuwa bora sana. Hii ni Simba ambayo ina uwezo wa kukufanya chochote muda wowote. Kwa hiyo ni Simba ambayo inatisha sana. Sio tu huyu ambaye anaiogopa Simba, lakini mtu yote mwenye akili timamu hivi sasa anaogopa kukutana na Simba hii ya Juma Mgunda, kwa sababu ina vitu vingi vya kiufundi ambavyo vimeongezeka na kubadilika. Na mimi niseme tu ya kwamba mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar, sare ambayo tumeipata haiondoi ubora alionao Juma Mgunda, haiondoi ubora tuliokuwa nao Simba hivi sasa. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba Simba hii itazidi kuongezeka ubora, na ubora huo utaenda kuonekana zaidi katika mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji.
Semaji tutoe kodi.
Na wewe uliza swali. Umesimama tu kama mstimu.
Semaji tupe kodi kwanza. Huyu atauliza.
Uliza swali.
Semaji, jana wakati tunafanya interview na Zaka Zakazi akasema baada ya Yanga kutangaza ubingwa mara 30, akasema kwamba mara 30 sio wamekosea kuhesabu. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje?
Kwanza Zaka Zakazi ana hoja msingi na amekuwa akilisema hili mara nyingi sana. Mimi nadhani mamlaka husika kwa maana ya TFF na bodi ya ligi wanapaswa na wenyewe kukaa na kufanya hiyo tathmini ili kujiridhisha kama Zaka Zakazi ana hoja ama vipi, kwa sababu ukisikiliza counting yake unaona kuna kitu cha maana anakizungumza. Sasa wenye mamlaka ndo wakae waseme huyu kachukua mara ngapi, huyu kachukua mara ngapi, na washirikiane na Zaka Zakazi kuhesabu. Nadhani ni kwa maslahi mapana ya mpira wetu, na kama atakuwa sio mara 30 na ikarudi chini, maana yake ni kwamba na wengine vile vile hesabu yao inarudi chini. Kwa hiyo mamlaka husika wasipuuzie maoni kama haya ya mtu kama Zaka Zakazi, wakae wahesabu. Nadhani mwisho wa siku itakuja jibu moja, aidha ni mara 30, na inawezekana kumbe pengine hata sio mara 30, ni mara 40. Kwa hiyo wakae wahesabu, tupate jibu kamili ambalo limenyooka.
Semaji, posti yako ya mwisho jana uliweka picha ya mnyama pale alafu ukasema ujasiri ndio sifa ya Simba. Ulikuwa unalenga nini sema?
Tunakumbushana tu wana Simba kuendelea kuwa majasiri, kuendelea kuvumiliana, kuendelea kuipigania Simba yetu. Wapo watu wengi ambao mioyo yao imepata hitilafu kidogo, wengi wamekuwa na masononeko, wengi wamekuwa na makasiriko na masikitiko na lawama zimekuwa nyingi. Mimi niwaambie wana Simba, lawama hazijengi na chuki haijawahi kumwacha mtu salama. Napokuwa kwenye jambo moja, kwenye mrengo mmoja, natakiwa kusimama pamoja regardless kitu gani mnapitia katika nyakati husika. Tusimame pamoja sisi kama wanasimba kuipigania Simba yetu. Tukiendelea kutukana, tukiendelea kuwazodoa, kuendelea kuwafanyaje viongozi, maana yake ni kwamba tunawapotezea ule umakini, tunawaongezea pressure. Kwa hiyo iko hatari ya viongozi kufanya maamuzi mabaya zaidi kwa sababu ya pressure ambayo wanapigwa na mashabiki, kwa sababu ya pressure ambayo wanasukumiziwa na wanachama. Kwa hiyo nini cha kufanya? Tunapaswa kuwa comfort viongozi wetu, tunapaswa kuwa comfort wachezaji wetu ili waweze kufanya maamuzi sahihi.
Kwa maslahi ya Simba Sports Club. Katika nyakati kama hizi ndizo nyakati ambazo mnapaswa kushikamana zaidi na kuangalia mnakosea wapi kama taasisi, mpate solution ya kudumu, mwende mkaisaidie taasisi yenu. Kwa hiyo wala sio muda wa kuanza kutafutana mchawi, huyu mbaya, huyu yule, huyu kafanya hivi, haiwezi kutusaidia, na badala yake inazidi kutugawa zaidi, na inapotugawa zaidi tunazidi kuwa dhaifu zaidi na tunazidi kuporomoka zaidi. To stay calm, wana Simba, tuombeane, tushirikiane kwenye kukosoana, tukosoane kwa staha bwana, 1 2 3. Mimi kitu kimoja niwaambie, hakuna kiongozi ambaye anataka taasisi yake ifanye, hakuna huyo kiongozi wa hivyo. Yaani umekabidhiwa madaraka ama jukumu, alafu wewe ukawa unataka ile taasisi yako iharibikiwe. Kiongozi wa hivyo hayupo. Na kinachotokea ni kwamba hata wao viongozi wanataka kazi waliopewa waifanye vizuri. Kufanya vibaya ni matokeo ambayo yanamuumiza kila mtu. Kwa hiyo tusiwasulubu kuonesha kwamba wanafanya makusudi, wanafanya uzembe na vitu kama hivyo. Wao ndio watu namba moja ambao wanataka ile kazi iende vizuri, sababu kazi ile ikienda vizuri ndio unapata na wewe relief ya maisha, unapata na wewe utulivu wa maisha. Kwa hiyo tusiwatie pressure viongozi wetu. Hawa ndio ambao wakati Simba inafanya vizuri walikuwa sehemu ya viongozi wa madarakani. Kwa hiyo wakati huu Simba inafanya vibaya, ni jukumu letu sisi kama wana Simba kusimama nao pamoja na kuwapa.